Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi. Amen. Najua mko tayari. Jamani, mko tayari? Ninajua umejiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kutakuwa na kitu kikubwa kabisa katika siku hii ya leo na katika conference yetu hii. Ningeomba tuipatie heshima kidogo. Hebu tujaribu kuitamkia. Can you give us sound for that conference? Yani uiweke sauti, wekea sauti pale. Hebu tuseme wote kwamba Fire Conference! Fire Conference! Kwa sababu hilo ndio jina ambalo lilikuwa limebatizwa kwa hii conference. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Bishop Solomon alivyoenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia ni Fire Conference. Maana yake hapa patakuwa fire, maana yake hapa ni fire, maana yake ya kwamba fire inashuka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko tayari kuanza sasa hivi, naona kila kitu kiko tayari. Nimeambatana na mke wangu hapa Margaret, angeweza kuzungumza kidogo kabla ya kuendelea.
Sina maneno mengi sana, nataka tu nikutie moyo kwamba jiandae uweze kupokea. Mtumishi wa Mungu amejaza, anataka akuachie kila kitu Mungu alichomwekea. Kwa hiyo naomba ujiandae na uwe na shauku. Unajua ukiwa na shauku kama yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12, alikuwa na hamu ya kushika pindo la Yesu. Aone Mungu atafanya, amuone Yesu atakachokifanya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu, wachungaji na wakina mama na wote walioweza kuhudhuria mahali hapa, nataka nikwambie hii wiki hautakuwa wa kawaida. Mungu anaenda kukujaza. Uwe na utulivu, uwe na utulivu, maana Roho Mtakatifu huwa hafungui. Hafungui kama uko bize. Yaani nikisema hafungui ina maana kwamba Roho Mtakatifu hatakufunulia kama utakuwa bize. Lakini kama utakuwa umetulia na kuhakikishia, Roho Mtakatifu atakuwa anafunua, anajaza, anakufunulia, anakujaza. Mwisho wa mkutano utakuwa different person. Ubarikiwe.
Pia nimeambatana na wachungaji wengine wawili, najua niko katika ule uzao wa Walawi, na waomba waje niwatambulishe. Mchungaji Miti, unaweza neno la kusema?
Haleluya! Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kama ni siku yako, pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Sema nimekubaliwa na Bwana. Wewe.
Kubaliwa na Bwana. Aha, ni siku ya kukubaliwa na Bwana. Haleluya. Kubali kutengenezwa, kubali kuchongwa, maana silaha zote, hazina zote Bwana amezileta toka mbali ili wewe upone. Haleluya.
Amen, amen. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaendelea na somo letu lile lile ambalo tumeanza nalo siku ya jana. Haleluya.
Amen.
Juu ya kanisa lenye afya. Tunataka tuwe na kanisa lenye afya.
Yes.
Kanisa lako mahali popote pale lina afya na linajulikana. Haleluya.
Amen.
Halijulikani tu kwa sababu whatever, sijui ni jengo zuri au mchungaji ni mzuri sana, ni mpole sana. Hapana, kwa sababu kanisa lenyewe limejaa mamlaka ya Yesu Kristo.
Amen.
Mamlaka kutoka juu mbinguni.
Amen.
Na kila mtaa na kila sehemu wanatambua ya kwamba mamlaka mahali hapa inatembea, kuanzia hata kwa vitoto vidogo, kwa sababu kanisa linaanzia nyumbani. Haleluya. Kanisa linaanzia nyumbani. Zile ibada za kila siku zimesababisha hata wale watoto wamekuwa affected na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hili ndilo kanisa, kama nilivyomsikia mchungaji hapa amesema, mchungaji Miti Jennifer amesema ya kwamba nimekubalika kwa Bwana amenikubali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa umekubalika, mamlaka ya Mungu inaonekana na itaendelea kuonekana, especially katika kanisa hili la leo ambalo Yesu Kristo yuko mlangoni, yuko karibu kuja. Haleluya. Yesu yuko mlangoni, yuko karibu kuja. Wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, mpako wa mafuta mwenzangu. Haleluya. Wakati wa kuamka.
Amen.
Haleluya. Wakati wa kuamka wa mama, sijawasikia hata kigelegele sijakisikia. Huu ni wakati wa kuamka. Haleluya. Wazee wenzangu jamani, huu si wakati wa kuamka, ni kusikie huko baba. Haleluya. Huu ni wakati wa kuamka, amka, amka. Kama jinsi alivyoambiwa Timotheo, akaambiwa kwamba wewe Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Bwana.
Amen.
Haleluya. Jitahidi kuonekana umefanya nini? Umekubalika na Bwana, kwamba wewe ni kijana, wewe ni kijana mdogo, ni wewe Timotheo, mtoto wangu, nimekuzaa kiroho. Haleluya. Na wewe mtoto wangu, nataka nikwambie kwamba unatakiwa ujitahidi ya kwamba umekubalika. Usifanye huduma yako ukiwa umejificha ficha. Hapana, hii huduma ni ya wazi wazi, ni ya kwenye public. Haleluya. Maana yake ni nini? Hakumwambia kwamba sasa ukajionyeshe kwa jinsi hii, kwa vile, kwa mavazi mazuri, kwa namna hakuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana ya kwamba je, ile mamlaka inaonekana kwako kwa watu waliokuzunguka? Haleluya. Kama mamlaka inaonekana ndani yako, hiyo mamlaka yapaswa kuwa sehemu ya maisha yako. Hiyo mamlaka ndiyo maisha yako usiku na mchana. Ukifungua kinywa tu namna hii, shetani yuko katika matatizo makubwa sana. Haleluya. Haleluya. Na hii mamlaka si kwamba ni wewe ndiye ambaye umeifanya. Hapana. Hii mamlaka baada ya wewe kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana, Bwana akasema ya kwamba nimekupatia mamlaka kukanyaga nyoka na nge, katika kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19. Amen. Kwamba nimekupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na kutakuwa hakuna kitu kabisa cha kuwadhuru.
Yes.
Kwa hiyo it means kukanyaga, kanyaga.
Yes.
Usiogope kukanyaga. Bwana amekwambia kanyaga nyoka. Unaikanyaga nyoka. Haleluya. Unazikanyaga nge. Nyoka zote na nge zote zilizozunguka katika mji wako, hizo ni saizi yako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo naongeza kidogo, nyongeza hapa. Nasema uongozi wa makanisa yenye afya katika zama hizi mpya. Amen. Uongozi Wa makanisa yenye afya. Tunahitaji makanisa yaliyo na afya katika zama hizi, sio katika zama za zamani. Zama hizi, katika wakati huu, wakati wa sasa, maana Roho Mtakatifu anatembea. Haleluya.
Amen.
Ukijiachilia tu, ukijiachilia, ukimwachilia Roho wa Bwana atembee, ukimwachilia katika kanisa lako. Ninaweza kuwa na PhD nayo hapa, lakini nisitaki niitegemee PhD. Natakiwa nimwachilie Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaweza kuwa na madaraka makubwa sana. Nina madaraka makubwa, itabidi madaraka yangu niyaweke pembeni, nimwachilie yeye mwenyewe, mzee wa siku, aweze kutembea, kwa sababu hiyo ni kazi yake yeye mwenyewe.
Yes. Yeah. Hallelujah.
Lakini mara nyingi vyeo vyetu vimeweza kuzuia yale madaraka yetu, yameweza kuzuia, kwa sababu madaraka na mamlaka ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Mamlaka ni kwamba umekabidhiwa. Kwa kizungu unaweza kusema kwamba you are represented, you are representing God, kwamba unamwakilisha. Sasa swali ni hili, je, unamwakilishaje? Je, unamwakilisha kisahihi? Mara nyingine humwakilishi kisahihi, maana yeye anaitwa ni Simba wa Yuda. Je, simba inaonekana ndani yako? Je, simba anaunguruma? Bwana Yesu asifiwe. Tumemwakilisha mara nyingine sivyo, lakini ninaamini hii conference ya hawa watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, na mimi nitasema nini?
Yes.
Labda tu kwa kuwa nilizaa mtoto ndio maana nimetunukiwa kuja kusimama mahali hapa. Nisingezaa huyu mtoto nilikuwa sina nafasi ya kuja kusimama hapa. Sasa naye mtoto akasema nina baba. Lakini sasa hapa nimesimama mbele ya nyie watumishi wa Mungu wapakwa mafuta ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mpakwa mafuta mwenzangu, wewe ni mtumishi mwenzangu. Mara nyingine unaweza kujiuliza, sasa huyu mchungaji mwenzetu anatuletea nini katika siku hii ya leo? Anakuja kutupatia kitu gani kipya? Mbona vitu vyote tuko navyo? Unaona? Mimi nitakupatia kitu kimoja tu kipya. Kipya yenyewe ni hiki tu. And the time, Lord, has come for your people, for elevation, for promotion, oh God, in Jesus' mighty name. I pray for each one of them right now. Let it be a greater activations in the name of Jesus. I declare and decree open heavens into their ministries. In the mighty name of Jesus, I declare open heavens unto you now. In Jesus' mighty name, into your ministry in the name of Jesus. Let the rivers of life flow, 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 flow to the overflowing in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Pokea sasa mahali ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea, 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 pokea mwana wa Mungu. Pokea katika jina la Yesu. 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 Pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Open heavens, I declare to you in the name of Jesus. I declare open heaven in Jesus' mighty. Open, open, open up. Open up in the name of Jesus. In Jesus' mighty name, the name of Jesus, which is above all names. Open up. I declare open heavens from the crown of your head to the sole of your feet in the name of Jesus. Let the healing virtue of Jesus saturate all over your body. In Jesus' mighty name, right now, right now, right now. In Jesus' mighty name, right now, right now, right now. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu Kristo pokea uzima. Uzima wa Yesu kuanzia utosini mpaka uyayo wa miguu yako sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mahali popote ulipo, Yesu anakuwekea mikono, Yesu anakuwekea mikono. Ni Yesu mwenyewe anaweka mikono kwako. Yesu mwenyewe anaweka mikono kwako kwa jina la Yesu Kristo. Rasika yako takarasia lako shako sikarabaorasi lako shako sikarabaorasia. Pokea, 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 pokea. Dry up! Every storm, dry up, dry up, dry up, dry up, dry up in Jesus' mighty name. I command to dry up. Every The mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Lakosha kosika rabaosia. Rabakota karasia. In the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. Lakota karasika rabaosia. In the name of Jesus. Lakota karasia. In the mighty name of Jesus. Bwana wa Israeli akukumbuke, akukumbuke. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, another level, another level, another level, another dimension. In Jesus' mighty name. Father, in the name of Jesus, that's what you say. And if the enemy comes like flowers, you will raise the Spirit of the living God will raise this burden. I command to be raised up, raise up, raise up, raise up, raise up, raise up. In Jesus' name, raise up. In the name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakosika labaolasia kotakalasi. Katika jina la Yesu, Bwana anakuwekea mikono mahali ulipo. Pokea, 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 pokea. Pokea mwana wa Mungu. Sikarabaolasia. Rabakota kalasia. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, njoo hapa askofu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kwako sasa, ninaachilia, ninaachilia. Ninaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia, ninaachilia, ninaachilia. Naachilia new level of authority. New level, new level, new level of authority. New level of authority, elevation of authority, new level. Naachilia mamlaka in another level katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nilipokuja katika kanisa la mwanangu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia kwake sasa. Ninaachilia kwake sasa Baba. Ninaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia katika jina la Yesu Kristo. Naachilia, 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 naachilia. Lakosika raba olasia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia, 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 naachilia. Naachilia hizo funguo zote. Naachilia hizo funguo zote kwa huyo mtumishi. Kila lango limefunguka. Kila mkoa umefunguka. Kila wilaya imefunguka. Kila kanisa limefunguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naachilia kwa jina la Yesu. Naachilia, naachilia, naachilia. Nafungua, nafungua. Nafungua, nafungua. Nafungua, nafungua. Nafungua kila mkoa. Nafungua kila wilaya. Nafungua kila mtaa. Nafungua kila kanisa. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Let it be fire. Fire, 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 fire. Fire in the regions. Fire in the streets. Fire, fire, fire. In the mighty name of Jesus, fire. I declare and declare. My day, yes, I declare and declare. Fire, fire.
Asante Mungu wetu katika uwezo hai. Katika jina la Yesu Kristo.
Sikarabaola Sikarabaola silaba. Sikarabaola si kosha kosikaraba. Sikarabaola silaba. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mponyaji kama wewe. Hakuna mtendaji kama wewe. Hakuna Mungu aliyefanya kama wewe. There is nobody like you. Oh my God, my God, my God, my God. Father, in the name of Jesus, time for your elevation. Wakati wako sasa. Chukua, pokea. Naachilia upako, naachilia nguvu, naachilia mamlaka, naachilia mamlaka kutoka juu mbinguni. Naachilia kwako sasa. Naachilia kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia katika kanisa hili. Naachilia katika kanisa hili. Naachilia katika kanisa hili. Kung'aa Tanzania nzima. Ng'aa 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 Tanzania nzima. Sikarabasia. Rabakota kalasia. Rabakota kalasia.
Shakosikaya rabakota kalasilaba sikarabaolasiha lakoshakosia sitarabaolasi lakoshakosi. Naachilia, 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 naachilia baraka katika chama cha kina mama, naachilia baraka kwa mama, naachilia baraka kwa vijana, naachilia baraka kwa vijana. Achilia, naachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mabadiliko katika kanisa lako, mabadiliko katika huduma yako, mabadiliko, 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 mabadiliko ya maono kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ukamiliki, ukamiliki na kutawala, na kuamuru miliki na kutawala, miliki na kutawala kila kitongoji, kila mtaa, kila wilaya, kila mkoa, taifa zima. Baba, katika jina la Yesu.